Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwenye tafakari yetu ya kila siku. Leo tarehe 27 Julai 2019, Jumamosi ya juma la 16 la mwaka C wa Kanisa. Ujumbe wa Mungu katika siku ya leo, tunaalikwa kuwa ngano bora katika shamba la Bwana na si magugu yanayoisonga ngano katika kumea. Karibu sasa tusikize somo la Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 13 aya 24 hadi ya 30. Yesu aliwatolea makutano mfano akisema, Ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Neno la Bwana. Katika Injili tuliyoisikia, tunashuhudia huruma na uvumilivu wa Mungu dhidi ya maovu ya wanadamu. Lugha inayotumika ni ya picha, ngano ikiwa inawakilisha watu wema na magugu watu waovu. Lakini Mungu aliye mvumilivu na mwingi wa huruma hakubaliani na wazo la wafanyakazi la kuyaondoa magugu mara moja kabla ya ngano kukomaa. Anawataka wawe wavumilivu na kuacha magugu yakuwe pamoja na ngano mpaka wakati wa mavuno, ndipo vitenganishwe. Jambo hili linaonyesha dhahiri kwamba hata wale ambao sisi tunaona hawafai, Mungu ana mpango nao. Hakubali waangamizwe mara moja. Changamoto kubwa kwa kila mmoja wetu ni je, ni mara ngapi tumekuwa magugu katika maisha ya wenzetu? Tukisongasonga ukuaji wa afya ama imani yao, mahusiano yao, familia zao, elimu yao, mafanikio yao na mipango ya maisha yao. Ni mara ngapi tumeingilia katika mali za watu, kutaifisha mali za wajane na yatima? Mbaya zaidi, ni mara ngapi tumepanda magugu ya chuki kwa kusema uongo dhidi ya wanandoa walioajiriwa au watu mbalimbali wenye mahusiano ya karibu na kusababisha mahusiano hayo kuvunjika kabisa? Je, hata lini tutaendelea kuishi maisha ya kuwa magugu na kusonga ukuaji wa wenzetu? Hata lini tutaendelea kuwa wavunjifu wa amani na vinara wa chuki katika jumuiya na jamii nzima? Lakini kwa nini tusubirie siku ya mavuno ifike, tufungwe matita matita na kuchomwa moto wa milele, na wakati katika maisha yetu tunayo fursa ya kuwa ngano bora kupitia sakramenti ya upatanisho na toba? Ingekuwa heri leo kama tungesikia sauti yake tukamrudia yeye kabla ya nyakati hizo za kufungwa na kuchomwa. Wapendwa taifa la Mungu, huenda katika maisha yetu tumejaribu kuwa ngano bora, yaani tumejaribu kuishi maisha mema yasiyo na makwazo. Lakini je, tumekubali kuchukuliana na wenzetu walio dhaifu au wanaotukwaza maishani mwetu na kuwaelekeza kwa upole?
Au tumechukua upande wa wafanyakazi wa mwenye shamba wa kutaka kuwachoma na kuwaangamiza mara moja? Kama katika kuishi na ndugu zetu tutakuwa tumefuata mang'amuzi yanayofanana na ya wale wafanyakazi waliotaka magugu yaondolewe mara moja na kuchomwa, yawezekana hata mema yetu yasiwe na maana mbele za Mungu kwa sababu ya kukosa uvumilivu. Basi taifa la Mungu, tukiwa tunaendelea kutafakari haya, na waalikeni tumuombe Mungu kwa maombezi ya Mama Bikira Maria atujalie hekima ya kutambua kuwa kila mtu ana umuhimu wake na kila umuhimu wa mtu una wakati wake, na hivyo tusiwabeze, kuwadharau au kuwahukumu wenzetu, bali kusaidiana pamoja kuufikia utakatifu kwa kuishi maisha yanayompendeza Mungu kupitia huduma kwa jirani zetu. Lakini zaidi kuliko yote, kujaribu kadiri tuwezavyo kila siku kuwa ngano bora itakayokubalika nyumbani mwa Bwana na siyo magugu ambayo yatateketezwa wakati wa mavuno ufikapo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na mimi Frateli Respicius Ntinabo Raphael, Jimbo la Rulenge Ngara, mwaka wa pili wa falsafa katika seminari kuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua, Ntungamo, Bukoba.